Ni dhahiri kwamba hukumu za haki zinahitaji huyo anayezitoa kuwa mwaminifu kabisa, bila shaka yoyote. Hongo ndiyo adui wa kwanza wa kanuni hii, na hongo ina sura nyingi. Pengine sura inayojulikana sana ni ile ya rushwa ya kawaida, lakini siku hizi hata upendeleo katika kupata bidhaa adimu vile vile ni hatari ya kuepukwa. Kanuni ya msingi kwa jaji au hakimu ni kwamba asipokee zawadi au kukubali upendeleo kutoka kwa mtu yeyote. Lakini katika nchi yetu jambo hilo si rahisi au la wazi wazi kama inavyodhaniwa, hasa kwa mahakimu wa mahakama ya mwanzo wanaoishi vijijini miongoni mwa wananchi ambao bado wanafuata taratibu za mila. Maana katika makabila fulani watu walizoea kumpelekea chifu kuku au mbuzi au zawadi nyingine yoyote kila walipokwenda mbele yake au mbele ya wazee kuamuliwa. Lakini watu wa pande zote mbili waliokwenda kuamuliwa walifanya hivyo. Taratibu hizo kwa wakati wake hazikuwa za ajabu sana. Kulikuwa hakuna utaratibu wa kodi na mishahara, na kwa vipimo vya sasa zawadi hizi zilisaidia kulipia gharama za chifu ambaye mara nyingi alitarajiwa kuwapa chakula cha kuwatosha wote wale waliokuwa wamefika mbele yake. Lakini sababu hiyo haiko tena. Mahakimu wetu na mahakama ya mwanzo kama mahakimu wengine wote wanapokea mishahara, pamoja na kujua mishahara hiyo pengine haitoshi, na wanapolazimika kuingia gharama nyingi nyingine, basi gharama hizo pia hulipwa na serikali. Ni lazima kabisa kwao na kwa mahakimu wengine wa ngazi zote kukataa kabisa kupokea zawadi zozote. Kanuni hii ya kukataa kupokea zawadi lazima itumike hata kwa wale ambao kwa sasa hawana mashtaka ya kuhukumu. Inawezekana kabisa kwamba huyo anayetoa zawadi leo, siku za mbele akafika mbele ya mahakama yako, na watu wanakumbuka sana mambo hayo. Na kama ameipokea zawadi, jaji huyo lazima ajiulize kama katika hali hiyo anaweza kusema hadharani kwamba alipokea zawadi na akatae kusikiliza mashtaka ya huyo mtu aliyempa zawadi au ndugu zake endapo watafikishwa kwake. Kwa kifupi, majaji na mahakimu wote lazima waishi kwa pato lao tu. Kama kuna kupeana zawadi, basi wapeane zawadi na ndugu zao na marafiki zao wa karibu tu, na lazima washikilie sana kanuni ya kukataa kusikiliza mashtaka yanayohusu ndugu zao na marafiki zao. Uaminifu ni kitu muhimu, lakini uaminifu peke yake nao hautoshi. Hakuna jaji anayeweza kutekeleza sheria au anayeweza kulinda heshima ya sheria bila ya kuwapo nidhamu. Maana ya kwanza ya suala hili ni nidhamu ya jaji mwenyewe. Mahakama, kila mahakama inapaswa kuanza kazi wakati uliopangwa katika kila siku ya mashauri, na lazima iendelee na kazi mpaka kazi ya siku hiyo imemalizika. Tabia ya kuwaweka mashahidi wanaokaa tu mahakamani wakingojea kuitwa siku nenda siku rudi si tabia nzuri hata kidogo. Tabia hiyo si kwamba tu inapoteza muda wa watu ambao wangepaswa kuwa wanafanya kazi, lakini vile vile inawaudhi watu waaminifu na kuwavunja moyo wananchi wanaopenda kusaidia katika kutafuta haki. Vile vile mahakama ikimaliza kusikiliza mashauri, basi hukumu lazima itolewe upesi kadri inavyowezekana. Pengine kwa mashauri magumu kama yale yanayosikilizwa katika mahakama kuu, haiwezekani wakati wote kutoa hukumu mara baada ya upande wa mshtakiwa kumaliza utetezi wake. Lakini Waingereza husema kwamba kuchelewesha haki ni kunyima haki, na msemo huo ni kweli kwa Tanzania kama ilivyo katika nchi nyingine yote. Jaji au hakimu anayechelewa bila ya sababu ya maana kutoa hukumu ya mashauri aliyoyasikiliza lazima achukuliwe hatua za nidhamu, na ingefaa taratibu za mahakama zichunguze upungufu huu mara kwa mara, na wanaokwenda kinyume wachukuliwe hatua mara moja. Nidhamu ya mahakimu wenyewe ndiyo mwanzo, lakini nidhamu lazima iendelee mpaka katika mahakama yenyewe. Shabaha ni kusikiliza mashauri kwa haraka kama inavyowezekana, kulingana na uwezekano wa kusikiliza pande zote kwa haki. Moja ya malalamiko makubwa sana ya wananchi wetu kwa sasa ni muda mrefu unaopita kwa mashtaka kufika mahakamani. Kesi inaweza kutajwa mara nyingi sana bila ya kuanza kusikilizwa, na inapoanza kusikilizwa inaweza ikaahirishwa mara nyingi mno. Ni kweli kwamba mahakimu wenyewe peke yao hawana uwezo wa kuharakisha kitendo cha kumleta mshtakiwa mahakamani kwa mara ya kwanza, ingawa wanaweza kuitahadharisha serikali juu ya tabia ya kuvunja sheria katika suala hili, lakini wanaweza kusaidia sana mara baada ya mshtakiwa kufikishwa mahakamani. Si haki kabisa kumwacha mtu ana mashtaka juu yake kwa miezi kadhaa wa kadha, na hasa kama mshtakiwa huyo yuko rumande. Hivi sheria haimpi jaji uwezo wowote wa kupunguza siku za kutajwa kwa kesi na hivyo kucheleweshwa kwa kusikiliza kesi hiyo? Na kama polisi wanasema kwamba faili ya ushahidi fulani umepotea, kwa kweli jaji angalau angeweza akataka hatua za nidhamu zichukuliwe kwa hao waliopoteza ushahidi na kupata taarifa za hatua zilizochukuliwa. Haya yakitendeka na yakaonekana kwamba yanatendeka, makosa hayo ambayo yanatokea sana siku hizi yataanza kupungua. Isingekuwa lazima kutamka baada ya yote haya niliyosema kwamba jaji mlevi si jaji. Lazima jaji aonekane kuwa na akili timamu mahakamani na hata nje ya mahakama. Maana hata kama jaji haji mahakamani amelewa, hawezi kuheshimika kama kwa mazoea yake huonekana mitaani au vijijini amelewa. Vile vile jaji mwenyewe lazima awe mwenye kutii sheria. Litakuwa jambo la ajabu sana kwa mtu aliyeshtakiwa katika mahakama nyingine Au vibaya zaidi, kwa mtu aliyepatikana na hatia katika mashtaka ya jinai, yeye mwenyewe tena aje mahakamani kusikiliza kesi za watu wengine. Kama hakimu ameshtakiwa, basi ni dhahiri atasimamishwa kazi, na kama amepatikana na hatia, basi atafukuzwa kazi au atajiuzuru. Lakini pamoja na umuhimu wa hukumu, majukumu ya mahakama hasa katika nchi changa hayaishii katika kutoa hukumu za haki mahakamani. Maana majaji na mahakimu wanaweza kusaidia sana kuimarisha utoaji wa haki, hasa kwa kupeleka mapendekezo serikalini juu ya mabadiliko yanayoweza kuhitajika katika sheria au katika taratibu zenyewe za mahakama. Ili hilo litendeke, lazima taratibu zenyewe za mahakama zitazamwe upya, ili kasoro kama zipo ziweze kutambuliwa na mapendekezo ya jinsi ya kuziondoa yaweze kutolewa. Na hasa ningependa kutaja tatizo moja ambalo wananchi mara nyingi huniletea, nalo ni tatizo la kutekeleza hukumu baada ya hukumu hiyo kutolewa. Katika kesi za jinai matatizo ni kidogo, hasa kama hukumu yenyewe ni kwenda jela. Lakini mara nyingi mno hukumu za kesi za madai hazitekelezwi. Kwa mfano, mdaiwa anaweza kuamriwa kumlipa mdai ng'ombe kadhaa, lakini miezi na wakati mwingine miaka inaweza ikapita bila amri hiyo kutimizwa. Na ili atimiziwe haki aliyokwisha kupewa na mahakama na sheria ya nchi, mtu mara nyingi sana analazimika kulipa malipo yanayoitwa kikaza hukumu au hata kutoa rushwa. Je, mahakama haziwezi kusaidia?